Bwana kumshukuru na kumuinua na pia kupokea kutoka kwake. Mfalme anaposifiwa na kutukuzwa na kuimbiwa nyimbo na kufanyiwa dance, inafika wakati anasimama kuongea. Na wakati anaposimama kuongea, anaongea maneno ya kuwabariki, ya kuwasaidia wale ambao walikuwa mbele zake wakimwimbia, wakimshukuru. Asubuhi ya leo tumemwimbia Bwana, tumemshukuru Bwana kwa kumwabudu, tumetoa zaka na sadaka zetu mbele za Bwana. Ni wakati wake kunena na mioyo yetu. Naomba nikukaribishe katika meza ya kiroho asubuhi ya leo, mahali popote upo, wale wanaotufuatilia katika mitandao, karibuni sana katika neno la Bwana siku ya leo. Majina yangu ni Benson Prince Muchina. Kanisa letu ni Glorious Restoration Tabernacle. Tuko hapa Nakuru, Kenya, na tunamshukuru Bwana kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa leo tumekuwa tukiongea, mwezi huu wa 11 tumekuwa tukiongea habari za kupokea msaada wa Bwana, na tumezungumza mambo mengi kuhusiana na jinsi ambavyo Bwana hukutana na haja zetu na hutupatia msaada wake wakati wowote wa mahitaji. Neno lilituambia ya kwamba yeye ni msaada usiokosa wakati wowote wa mahitaji. Na siku ya leo nataka nizungumze habari ya kupokea msaada wa Bwana kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni msaada wetu wa kiroho. Mungu hutupatia msaada mingine, kama ni wagonjwa anatuponya, kama tuna mahitaji anatutwalia, kama kuna vita anatupigania, lakini pia tunahitaji msaada wa kiroho ili ya kwamba katika maisha yetu ya Ukristo na katika huduma na kazi tunayomfanyia Bwana tukaweze kufanikiwa na tukaweze kupata ushindi. Nataka tusome katika Yohana mlango wa 14 na mstari wa 15 hadi 18. Yohana mlango wa 14 mstari wa 15 hadi 18. Biblia inasema hivi, naomba nisome tu Biblia ya Kiingereza kwa sababu ndiyo niko nayo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. John chapter 14 verses 15 up to 18. Biblia inasema, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he dwells with you and will be in you. I will not leave you orphans, I will come to you. Biblia inasema, if you love me, you will keep my commandments. Hivyo ndivyo Yesu anavyoanza kwa kusema, kama munanipenda mutaiweka sheria yangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapatia msaidizi mwingine. Kuna neno la muhimu sana pale Yesu analitumia, anasema another helper. Inamaanisha ya kwamba wanafunzi wa Kristo na mitume wa Yesu Kristo na pamoja na kanisa lote ambalo lilizaliwa wakati huo walifaidika sana wakati wote Yesu alipokuwa. Tunajua ya kwamba Yesu alifanya miujiza mingi. Tunajua ya kwamba Yesu aliponya magonjwa mengi. Tunajua ya kwamba Yesu Kristo alifukuza mapepo. Tunajua ya kwamba Yesu Kristo kupitia kwa huduma yake watu wengi waliokoka. Na kwa hivyo ikawa imefika wakati wa Yesu Kristo kuondoka. And look at this. Chapter 1 and verse 1 of John chapter 14. Hapa Yesu anawaaga akiwaambia mioyo yenu isifadhaike.
Mioyo yenu isifadhaike, kwa sababu mnamwamini Mungu, niaminini hata mimi. Katika nyumba ya Baba kuna makao mengi, na kama sivyo ningeliwaambia. Hayo ni maneno ya kuwaaga wanafunzi wake na kuwaandaa wanafunzi wake ili ya kwamba waweze kubaki. Na kwa hivyo ingebidi sana Yesu Kristo awape ahadi ya kwamba hamtabaki hivyo. Unaona kuna neno anatumia pale ya kwamba sitawaacha kama yatima, sitawaacha kama wana wasiokuwa na baba ama wana wasiokuwa na mama. Lakini anawaambia ya kwamba kama mnanipenda mtaweka amri zangu. Hiyo simply inamaanisha kwa sababu mimi ninaenda na tumekuwa pamoja nanyi, basi lazima mzingatie mambo yote niliyowaambia. Na mojawapo ya mambo mengi niliyowaambia ni ya kwamba niendapo msaada utakuja, na huyo msaada ni Roho Mtakatifu. Lakini ili muweze kupokea na ili aweze kuwa msaada wenu, ni lazima muweze kutii. Huwa tunasema hivi na ndivyo Bible inasema, funguo ya kupokea baraka za Mungu ni utiifu. Hamna mtu atakayesaidika kwa ufalme wa Mungu kama moyo wake ni wa kutotii. Kwa sababu hata anapokuambia ya kwamba fuata njia hii, baraka ziko mbele, usipofuata hizo baraka hautaziona. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba, ninaona kama anaiweka kama kigezo ama anaiweka kama condition ya kwamba kama mtafaulu ni lazima mfuate maagizo yangu kwa sababu mimi ninaenda. Msiseme ya kwamba kwa sababu ameenda hatutafuata kile alichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Verse 16 anasema ya kwamba nami nitamuomba Baba na yeye atawapatia msaidizi mwingine. Amen. Nataka uone ya kwamba msaidizi wa kwanza ni Yesu, msaidizi wa pili ni Roho Mtakatifu anayeahidi. Na anasema ya kwamba huyo atakaa nanyi milele. Huyo atakaa nanyi milele. Mstari wa 17 anasema Roho wa kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea kwa sababu hawamuoni na hawamjui, lakini nyinyi mnamjua kwa sababu anaishi pamoja nanyi, lakini atakuwa ndani yenu. Hiyo ina maana ya kwamba ameishi pamoja nami. That means God Jesus Christ, God the Son amekuwa pamoja nanyi. Look at this. Yesu amemakinika sana, wasifikirie anaongea kuhusu kitu kingine. Jesus is talking about the one God in form of Father, Son and the Holy Spirit. Kwa hiyo hakuna separation anaweka, anasema amekuwa pamoja nanyi. That God the Holy Spirit amekuwa pamoja nanyi. Anytime nimekuwa hapa, nimekuwa nina operate kama yeye, lakini now dispensation yangu inaisha. And look at this, this is now the end of a physical presence of Jesus Christ on earth. Hapa ndio mwisho wa Mungu kuonekana duniani. Yesu anasema tumetembea na nyinyi, hata tuliingia kwa kina Mary, kwa kina Lazaro, mumeniona nikifanya miujiza, lakini kuanzia sasa hamtaniona kwa mwili tena, kwa sababu ninaenda. Walakini Roho atakayekuja yeye hatakuwa na mwili. Kwa hiyo hamtamuona vile mnaona mtu, vile mumeniona, hamtamuona hivyo. That's why anasema ya kwamba atakuwa ndani yenu. Atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo inamaanisha namna gani? Atakapokuja atadumu pamoja nanyi, na anatumia neno very important, forever. Because Roho Mtakatifu ndiye ataongoza kanisa kwenda mbinguni, na yeye atalipeana kwa mikono ya Baba na atakaa pamoja nao milele mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni forever, kwa sababu nobody else is coming from heaven. It is only the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka anamuita the Spirit of Truth, Roho wa kweli. Ina maana namna gani?
It is the Spirit of Christ, because Jesus is the truth. Ni Roho wa Kristo, ni Roho wa kweli, na anasema ya kwamba dunia haiwezi kumpokea, dunia haimjui, dunia haiwezi kumuona. Lakini nyinyi mnamjua kwa sababu ameishi nanyi na atakaa ndani yenu. Verse 16 anasema ya kwamba sitawaacha kama yatima, nitakuja kwenu. Sijui kama unasikia hiyo maneno vile inasema, nitakuja kwenu, which means I'm ascending to heaven, but I will still come back as God the Holy Spirit. Na nitakaa ndani yenu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu wa kumpokea huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo anazungumza habari zake. Ni kwa sababu bila Roho Mtakatifu maisha ya kiroho haiwezi kufanikiwa. We say like this in English. We cannot live the spiritual life without the Holy Spirit. Hatuwezi kuishi maisha ya kiroho bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye hutuwezesha kuyaishi maisha ya kiroho. This is how he does it. Paulo anasema katika Waefeso, tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu, lakini tukafufuliwa pamoja na Kristo baada ya yeye kufa na kufufuka. Romans chapter 6, tuliungana pamoja naye katika kufa kwake, katika ubatizo, hata katika kufufuka kwake. Kwa hiyo tukafufuliwa pamoja na nani? Na Kristo. Baada ya kufufuliwa pamoja na Kristo, natumia neno la Kiswahili la muhimu sana, roho zetu zikahuishwa. Roho zetu zikahuishwa. Bible inasema our spirits were regenerated. Roho zetu zilihuishwa. In simple terms, tukazaliwa tena. Tukazaliwa tena. John chapter 1 verses 12. Alikuja kwa wake, wale wake wakamkataa. Lakini wale wote waliompokea akawapa nguvu za kufanyika wana wa Mungu. Kupitia kwa Roho Mtakatifu tukafufuliwa, tukahuishwa, mioyo yetu, nafsi zetu, roho zetu zikawa uhai tena. And look at this, now we are aware of the presence of God in our lives. Kwa sababu tu hai, tunaweza kuhisi uwepo wa Bwana ndani yetu. Kwa sababu tuko hai, tunaweza kurelate, kuzungumza, kuhusiana na kuongea na Mungu ambaye ni Roho, ambaye ni Roho, John 4, ambaye ni Roho. Na sisi kwa sababu tukiwa na mwili hatuwezi kuungana naye, that's why roho zetu zilifufuliwa ili ya kwamba tuweze kuhusiana na yeye Kristo. We cannot live the spiritual life without the Spirit. Amen.
Amen.
Paulo anasema namna gani? Nishasulubishwa pamoja na Kristo, ingawaje ninaishi, ila sio mimi ninaishi, walakini maisha ninayoishi naishi kwa imani ya huyo Kristo aliyenipenda na aliyenifia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you something. Yesu anamuita another helper. That is NIV. King James anaitwa comforter. He will give you another comforter. Bwana Yesu asifiwe sana. In other versions anaitwa counselor. He will give you another counselor. Amen.
Amen.
But the original language, the Greek language, that word comforter ina maana ya hizo zote tafsiri za Biblia. Amen.
Amen.
It is paraclete in Greek, na inamaanisha ya kwamba he is our comforter, he is our counselor, he is our teacher, he is our intercessor, He is our advocate. He is our strengthener. And look at this, all this kwa Mkristo haiwezekani pasipo Roho wa Bwana. You can see what we miss if we don't have the Holy Spirit. You miss a comforter. You miss an advisor, an advocate. Huna mshauri, huna mtetezi, huna rafiki wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na originally Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba wakati mtu amepelekwa katika koti kwa sababu ya jambo amefanya ama ya kuwekelewa, anahitaji advocate. Na huyo advocate huwa anaongea na wewe akikwambia, nieleze kila kitu. Kama ni uongo uniambie ni uongo, kama ni ukweli uniambie ni ukweli, ndio niweze kukutetea katika koti. Usinidanganye. Unamwambia moyo wako wote, hiyo mambo inaambiwa ni ukweli, lakini nitetee nisifungwe, kwa sababu unajua ya kwamba koti hazitumii truth, zinatumia justice. Na justice means if you are able to prove your case in a court of law with evidence, enough evidence, hata kama ulifanya, mwingine akikosa enough evidence, utaenda free tu hata kama ulifanya. Kwa sababu hawafuati ukweli, wanafuata nini? Haki. That's why tunasema haki iwe ngao na mlinzi. But God hatumii haki peke yake. Hapana, anatumia nini? Haki na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba sheria ilikuja na Mose, lakini Yesu alikuja na nini? Alikuja na haki na akakuja na neema. Hallelujah. I mean the truth. Grace and truth came with Jesus. Grace and truth. Why? Kwa sababu gani? We have to be proven guilty before we are forgiven. Lazima ijulikane na iwe proven. We are going to see that in John right now. How the Holy Spirit brings conviction kwa mtu ambaye amefanya dhambi to an extent ya kwamba hawezi kusema hajafanya, lakini sio kwamba utahukumiwa. Unakubali dhambi zako, unasamehewa. Hiyo ndio tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. So Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yetu like an advocate. Hallelujah. He is a helper, a very close helper. He is like an advocate that helps in legal matters. He comes along to help as a mediator, intercessor, and he will also advise you. Anakuambia cha kusema na kile sio cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu akiambiwa akienda kushikwa anaambiwa unyamaze kimya, ama chochote utakachosema kitatumiwa katika koti kama ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na mnaona wakati mwingi, sijui kama huwa mnaangalia nini process za koti, mnaona lawyer hakai mbali na client wake. Hata wakati kesi inaendelea ako karibu na yeye. Wakienda break kidogo, anamuadvise, anamwambia don't change that story. Unaona vile umeendelea, hata tukirudi uendelee na hiyo story na usiweke kitu kingine mpya. Vile ulisema mwanzo useme hivi ili usiji contradict. Naleta hii picture ili tuone ya kwamba tunafaa kumtamani Roho Mtakatifu wa Bwana ajaze maisha yetu ili ya kwamba tuweze kuwa na a very easy Christian life. Ukitaka kuishi maisha ya Ukristo iliyo na urahisi sana, omba Mungu akujaze na Roho Mtakatifu. Your Christian life will be easy. Lakini bila Roho Mtakatifu you will struggle. Utastruggle in your life na mambo mengi. Utastruggle na dhambi, utastruggle na tabia mbaya, ile tunaita conduct and behavior, bad conduct and behavior. Yaani kwa sababu Roho Mtakatifu kuna vitu anafaa kuua ndani yako. Lakini kama hauna, hazitakufa, zitakuwa zinakusumbua. Bwana asifiwe.
Na tena anamuita the Spirit of Truth. Amen. So Yesu ni kama anasema hivi, a believer without the Holy Spirit is like an orphan. Na nyinyi mnajua watoto orphan vile wanakuwa na difficult time. Kama wazazi wamekufa ama mmoja amekufa, na iwe ya kwamba hakuna familia nzuri iliyo na uwezo wa kuchukua mtoto huyo imsaidie, some of them wana end up kwenda barabarani, wanakuwa nini? Wanakuwa chokora. Na tuna machokora wengi wa kiroho kwa sababu hawana Roho Mtakatifu, wanakula takataka. Takataka kwa simu wanakula, iko kwa simu wanakula hizo takataka ziko kwa simu, kwa sababu they don't have the Holy Ghost. Amen. Wanafikiria kwa sababu hakuna mtu mwingine anawaona is okay. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, hata ukiwa kwa kitanda yako usiku unaangalia, Roho Mtakatifu anakuambia, "Ah, this is not right. Hii ni uchafu, acha. Usikule mapipa, hii ni mapipa." Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatusaidia namna gani? How does the Holy Spirit help us? Number one, Roho Mtakatifu anatusaidia kupitia ushawishi wa kindani. Kupitia ushawishi wa kindani. Inaitwa inner conviction. Hebu angalia John chapter 16 and verse 7. John chapter 16 and verse 7. Biblia inasema, "Nevertheless I tell you the truth. It is your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. And when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. Of sin because they do not believe in me. Of righteousness because I go to my Father and see me no more. Of judgment because the ruler of this world is judged." Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kwa sababu ya ushawishi ama himizo la kidani. Hapa inaongea kuhusu dhambi kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye husaidia watu wasiookoka kuweza kujua na kutambua ni wenye dhambi na wanahitaji Mwokozi. Unanielewa watu wa Mungu? Bila ushawishi wa Roho Mtakatifu, watu wengi wanaweza potea katika dhambi bila kujua ya kwamba hiyo hali itawaangamiza maisha ya baadaye. Lakini Roho Mtakatifu ndiye hufanya kazi kwa wale watu ambao hawajaokoka na anawashawishi. Hilo neno kushawishi linamaanisha kuwasaidia waone wako kwa makosa, waone wako kwa makosa, proving them guilty. Amina. Na unajua dhamira ya mtu ikimwonyesha kile ambacho anafanya ni kibaya, inakuwa rahisi kuacha kuliko kuambiwa na haoni. Si kuna watu wanakanywa mambo mengi na hawaachi, walakini dhamira ya mtu ikimwonyesha kile anafanya ni kibaya, anawacha. Na sio hivyo tu, hata sisi tuliookoka. Look at this. Roho Mtakatifu hufanya kazi kama signal ama kama sauti inayokuwa kwa gari. Wakati ambapo unapitisha spidi ya gari, kuna mlio gari inatoa ti ti ti, inakuambia ya kwamba past this speed there is danger. Inakuambia take care, take care, hiyo speed umeenda, in case of anything unaweza kujipata Jogomeo, unaweza kujipata heaven ama hell bila kujua. Look at me. Roho Mtakatifu, kuna spidi tunaenda katika maisha na mostly hiyo spidi haifai. Roho Mtakatifu anakuambia slow down, umeenda sana. Kuna kitu tunaita GPRS. GPRS ukiiweka hata kwa simu ama kwa gari zenye ziko nayo, unaindicate mahali huko, alafu unaindicate unataka kwenda wapi, alafu unaanza kwenda, gari inaanza mwendo. Wakati unapata junction na haufai kuingia, gari inakwambia proceed, don't exit.
Wakati unaendelea, ukikaribia inakwambia it is now 5 kilometers away. Amen. After 5 kilometers away you will turn right or you will turn left. Hivyo ndivyo inaambia mtu. Unaendelea, unaendelea. So Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni kama hiyo GPRS. Yeye ndiye anakuonyesha njia. Na bila huyo Roho Mtakatifu utakosea tu. Utajipata umepotea, umeenda mbali, uliwacha njia. Have you not heard in the book of Isaiah inasema ya kwamba utasikia sauti nyuma yako ikikwambia hii ndiyo njia ya Bwana, endelea kuifuata. So Roho Mtakatifu anaendelea kutuambia hiyo ndiyo njia, na wakati umekosea anakuambia hiyo siyo njia, usiifuate. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huleta hiyo himizo ya ndani ya moyo, na ndio anatusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Look at me. Anatumia dhamira yako pia, kwa sababu unapochukua pesa ya mtu na kuweka kwa mfuko kwa sababu hakuona. Amen. Kuna jamaa alichukua socks. Sema socks. Kuna jamaa alichukua socks mpya kwa nyumba ya mtu. Akifikiria huyo hata anakuaga na mingi, labda hii ni kusahau. Akaenda akafungua akavaa siku moja. Dhamira ikamsumbua the whole day. Alipoenda nyumbani akatoa vizuri, akajaribu kurudisha mpaka ile karatasi, akaenda akarudisha mahali alitoa. Tell your neighbor, huyo ameokoka. Alikuwa a brother in the Lord. Lakini dhamira haingemkubalia aendelee. Lakini kuna wale ambao dhamira zetu zilikuwa zinatuongelesha, lakini ukiongeleshwa mara mingi ukatae kusikia, hiyo dhamira huwa inanyamaza. Na ni hatari sana ikinyamaza. Kwa maana hutajua wakati uko kwa Mungu na wakati umetoka kwa Mungu. Hautajua wakati umekosea na wakati hujakosea. Hutawahi jua. Look at this, ni kama mtu aliyepoteza uwezo wa kunusa. Amen. Ama uwezo wa kutesti kwa mdomo, anaweza kula kitu kibaya bila kujua. Na waombea siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba msikie sauti ya Roho Mtakatifu. Mufuate mwongozo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awe msaada wako wa safari ya mbinguni. Haleluya. Ndio ikuwe safari ya urahisi. Ukisoma katika kitabu cha Mitume utaona vile Roho Mtakatifu alishuka juu ya kanisa la mitume na akaweza kuwashawishi watu wengi wakaweza kuokoka. Like Acts chapter 2 verse 37, mahali ambapo injili ilihubiriwa na wengi wakaisikia, Roho Mtakatifu akashuka juu yao na wakaokoka kwa great number. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, Roho Mtakatifu anatusaidia namna gani? Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kutupa mwongozo wa kiungu. Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kutupatia mwongozo wa kiungu. Haleluya. John chapter 16 verse 13. Biblia inasema ya kwamba however, when the Spirit of truth has come, he will guide you into all truth, for he will not speak of his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come. He will glorify me, for he will take of what is mine and declare it to you. All things that the Father has are mine. Therefore I say that he will take of mine and declare it to you. Nasikia? Roho Mtakatifu hafanyi kazi separately. He is working closely with the Holy Spirit, I mean, with Jesus the Son and also the Father. Kazi yake ni kukuongoza. Anakuongoza kiungu kwa ukweli wote. Amina. And look at this. Hii ilikuwa na sense sana wakati huo, kwa sababu mnajua ya kwamba Yesu anaongelesha wanafunzi na wale wanafunzi anawaongelesha, kanisa hata halijazaliwa, maana kanisa linazaliwa in the day of Pentecost, Acts chapter 2. Kwa hiyo Yesu anawaambia ya kwamba atawaongoza katika kweli yote. But now look at this. Now, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka, Na Roho Mtakatifu yuko juu yetu, kuna haja ya kukaa katika ujinga. Nitumie hilo neno, which means lack of knowledge. Tunafaa kutoelewa neno la Mungu, tunafaa kutoelewa Mungu, tunafaa kutoelewa mambo ya Mungu sasa, ili ya kwamba Roho Mtakatifu ashakuja. Bwana asifiwe sana. So alikuwa awaongoze katika kweli yote. Let me tell you, Jesus at this time hakuwa fully revealed. Hakuwa amefunuliwa wote because the mystery of the cross haikuwa imefanyika. Amen. That's why anawaambia ya kwamba atawaongoza kwa kweli yote. This means ya kwamba Roho Mtakatifu atamulika mawazo yenu ili muweze kuelewa ukweli uliofunuliwa kuhusiana na Mungu na kuhusiana na maandiko. Unaweza soma Ephesians 1:17 and 18, that the eyes of your understanding be enlightened. Paul anaombea wa Efeso macho yao yafunguke. 1 John 2:27, Ephesians 1:17 and 18. So Roho Mtakatifu atakumulikia neno la Mungu. Unapolisoma unapata ufunuo na unapata kulielewa. Amen. Yesu alisema namna gani? Ni Mathayo, yoyote ambaye husikia neno langu na kulielewa anafananishwa na mjenzi wa nyumba anayejenga juu ya mwamba. Dhoruba zikaja, mawimbi yakaja, walakini nyumba ikasimama. Spiritual stability and establishment so much depends on the revelation and understanding of the gospel message. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukishindwa kuelewa ujumbe wa Injili, na ujumbe wa Injili unaanza kwa kuzaliwa kwa Kristo, tunaenda katika maisha ya Kristo, tunaenda katika mateso ya Kristo, tunaenda katika kusulubishwa na kufa kwa Kristo, inaenda katika kuzikwa kwa Kristo na katika kufufuka kwa Kristo na vile atakavyorudi tena. That is what we call the full gospel. Injili kamili. Tell your neighbor, injili kamili. Hiyo ndio injili kamili. Kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukielewa hiyo injili, imani yetu itathibitika, hatutayumbishwa na mambo yanayotupata katika dunia hii, kwa maana yapo mengi, majaribu ni mengi ya kujaribu imani yetu, lakini kama tumejengwa juu ya msingi wa ufunuo, that's why Jesus said, this wise man, this wise man. Na unajua wisdom yao haikujulikana mwanzo. Wote walikuwa wanajenga pamoja, lakini yule wa kujenga juu ya mchanga alimaliza mbele. Kwa hivyo kulingana na wanadamu angeonekana ako sharp. Si unaona? Lakini huyu mwingine kwa sababu kwanza alienda chini kuchimba ndio aweke msingi, hakumaliza kwa haraka. Lakini baadaye they were proven by the circumstances and by the situations zenye zilikuja around the houses. Hiyo mafuriko, hiyo mawimbi, nyumba ya kwanza ilianguka, hii ingine ilisimama. Kwa nini watu wanaokoka alafu wana backslide? Kwa nini watu wanaokoka and then they don't leave sin? Hawachi dhambi, bado wanafanya dhambi na wameokoka. Amen. Nowadays there are believers who are taking alcohol. And they are born again. And they are in church in the morning. There are even pastors who are taking alcohol. Mtu anasimama behind the platform amekunywa mbili, Tusker mbili. Ama amekunywa ile wanaita mzinga. Lakini amesimama behind the altar na anahubiri injili kwa nguvu sana. You think it's the power of the Holy Spirit. It's the influence of alcohol. Kwa nini? It is because hawa watu, they in the first place hawakuelewa ujumbe wa injili ni nini. And when you know all what I have told you, I'm telling you, hauwezi kukaa kwa dhambi. Unajua huo msalaba una nguvu wa kutusafisha dhambi. Amen.
Amen.
May God give you grace ili ya kwamba upate kuelewa kabisa when we talk about salvation, being born again, what do we talk about?
Amen.
It is not a reformation. It is not a transition. Sio ukarabati na sio kuhama kanisa kuenda nyingine. Because nowadays people are coming from one church to the other. But did you get born again? Is there any place that you are prayed for? Are you baptized in much water? Hallelujah. Do you have the Holy Spirit? Salvation is transformation. Romans chapter 12, verses 1 and 2. Amen. Transformation inaitwa metamorphosis. Kama ile ya butterfly. Your system. Hallelujah. Wakati iko butterfly haiwezi kwenda kwa pupa tena. Haiwezi kwenda kwa larva tena. Imeshatoka hapo. Hallelujah. May the Holy Spirit transform your life today in the name of Jesus. Wacha Roho Mtakatifu afanye true conversion ndani ya moyo wako. Hallelujah. Kwa nini watu wanakaa kanisani and later on hao watu wanaachana na Kristo? What happened? Acha niwache hiyo. Number 3. Roho Mtakatifu anatusaidia namna gani? Kupitia uweza wa Roho Mtakatifu ama what we call spiritual empowerment. Kupitia nguvu za Roho. Bwana Yesu asifiwe. Acts chapter 1 verse 8 na unaweza kuanza verse 4. Yesu aliambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu. Amen. Lakini ngojeeni nguvu za Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu atakapokuja Roho Mtakatifu juu yenu. And look at this. Roho Mtakatifu anaposhuka juu yetu, tunapokea nguvu. Tunahitaji hizo nguvu kwa sababu we are fighting with the powers. We are fighting with evil spirits. We are fighting with demonic forces. Tutawezaje kuyashinda maroho na mapepo ya mashetani kama hatuna nguvu? Ukisoma Deuteronomy 34 verse 10, Biblia inaonyesha ya kwamba Mose alionyesha nguvu za Mungu katika Egypt, katika hali ya kuwakomboa wana wa Israeli, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. He received that power. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu in the Old Testament ashafanya miujiza mingi kama huyu jamaa ambaye tunamuita Mose. Si unajua hata hiyo kijiti yake vile ilikuwa na power na vile ilikuwa ina perform miracles, wonders katika Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Look at it. Deuteronomy 34 and verses 10. Biblia inasema ya kwamba hallelujah. 34 verse 10. Biblia inasema hivi ya kwamba but since there has not arisen in Israel a prophet like Moses, whom the Lord knew face to face, in all the signs and wonders which the Lord sent him to do in the land of Egypt, before Pharaoh, before all the servants, and in all his land, and by all the mighty power and all the great terror which Moses performed in the sight of all Israel. Tunaona namna gani? He met God face to face. That's why Moses demonstrated great power, great miracles, great signs. Mpaka analeta giza. Analeta inzi. Anafanya maji ikuwe red. Kwa sababu gani? He met God face to face. Nowadays, look at me, hatuwezi kutana na Mungu face to face, but we live with God, or rather he lives in us. Who is better, Moses or us? Nawaulize watu wa Mungu, ni nani better? Who is better, Moses or us? Moses met God face to face. We live with God, God lives in us. We are better. Why don't we demonstrate the power of God? Amen. Kama kuna challenge nyumbani ya magonjwa, why don't you pray in faith? Na uone miujiza ya Bwana. Hallelujah. Ukipatana na watu ambao wako na challenges, unawaambia let's pray. And that power itakuwa demonstrated. Amen.
We can talk about many people like Samson. Samson, Biblia inaonyesha Judges 14:5-6 ya kwamba the Spirit of God lived upon his head. Kwa manywele zake ndio Roho Mtakatifu alikaa. And because he operated with the power of the Holy Spirit, Samson alikuwa na uwezo, hallelujah, wa kushika mbweha 300. Can you imagine? 300. Alafu anashikanisha tail, anafunganisha tail, alafu anaweka tochi ama kishinga ya moto, anaachilia inaenda kwa ngano ya Wafilisti wakati iko ready, so it is dry, anaichoma yote. Wewe no hata kunyita mbwe, unaweza kushika mbweha 300 bila mtego. The power of the Holy Spirit was upon him. Amen. Biblia inatuonyesha wakati walimfungia katika hiyo city, alitoka akang'oa malango, akaenda akaweka katika mlima. That was great demonstration of God's power. Bwana Yesu asifiwe sana. What about Elijah? We can talk about Elijah. 1 Kings 18:46. Biblia inasema katika mlima wa Karmeli, baada ya kuteremsha mvua, with his powerful prayer, aliambia Ahab, kimbia nyumbani kwa sababu mvua itakupata njiani. Mfalme akachukua farasi na magari ya farasi akakimbia nyumbani, lakini Eliya, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, akakimbia kwa miguu, akampita mfalme barabarani. Na wakati mfalme ananyeshewa, Elija ako kwa mlango akamwambia, ndio laki sasa ndio unafika. Na yeye ako na magari ya farasi. What do we call this? The power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. What about Mary? Luke chapter 1 verse 34. Biblia inasema ya kwamba msichana virgin alipokea neno kupitia kwa malaika, Hail Mary, blessed art thou, eh? And the one you birth is blessed. Akapokea by faith. Haleluya. Na Biblia inasema namna gani? Kwa kuamini Mungu, kwa sababu aliuliza how will it happen? Akaambiwa there is going to be a performance. The Holy Spirit will come upon you. Haleluya. Roho Mtakatifu atakuja juu yako na wewe utaconceive. May you receive the power of the Holy Ghost. Ili ya kwamba uconceive a vision for your life and for your family. Ili ya kwamba uconceive ministry in your spiritual womb so that you serve God the whole of your life. Bwana Yesu asifiwe sana. What about Jesus our Lord? He operated under the power of the Holy Spirit. Great miracle, healing, deliverance marked his ministry. Luke 4:14, Luke 6:19. Bwana Yesu asifiwe. Through the power of the Holy Spirit, the disciples subdued the powers of the evil one. Wanafunzi wa Yesu Kristo, you remember Elymas. Kuna mjamaa aliinuka, watu walikuwa wanasema, walikuwa wanawaambia wanafunzi, hii jamaa is a great power in this city. Watu wanamuogopa sana, na alikuwa ni power ya witchcraft. That power was brought down by the power of the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe. May you receive that power today in Jesus' name. Pokea the help of God. Kama maisha yako itakuwa a miraculous life, kama utasurvive nowadays, you need the help of the Holy Ghost. Number 4, Roho Mtakatifu ama Mungu, Roho Mtakatifu anatusaidia namna gani? Kupitia ufunuo wa kiungu. Roho Mtakatifu hutupatia ufunuo, na ufunuo wa kwanza huwa anatupatia ni ufunuo wa kumjua Kristo. Mark 16:15, 18. Luke chapter 10 verse 21. Anatupatia ufunuo wa kumjua Kristo. Amen. Alimfunulia mtu ambaye anaitwa Simeon in Luke chapter 2 verse 25. Luke 2:25. Kuna an old man was in the house, in the temple. Na alikuwa pale akingojea siku ya Yesu kuzaliwa, kwa sababu alijua the prophetic word concerning the Jews The Israelites. Na akajua ya kwamba somebody is needed to pray. Lazima kuwe na mtu wa kuintercede. Alikaa pamoja na yule mama ambaye ni wa 64 years, 84 years, wakiomba katika madhabahu hayo. Lakini Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amemfunulia kuna Mesia, Masihi anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. May you receive the revelation of the Holy Ghost. Wacha Roho Mtakatifu akupe ufunuo kila daima, unajua ya kwamba this is what I'm supposed to do at this time. Amen. Hata katika maombi yako, don't just pray. Wacha Roho Mtakatifu akupe ufunuo ujue what to pray and how to pray. Amen. And also anatupa ufunuo wa utukufu wa milele. Romans 8:17 and 18. He gives us the eternal revelation of glory after the sufferings za dunia hii. Number 5, how does the Holy Spirit help us? Through deep intercession. Roho Mtakatifu hutusaidia kwa maombi na maombezi ya ndani sana. Romans 8:26. Hiyo nataka tuangalie, it is very rich. Romans chapter 8 and verses 26, very very rich. Biblia inasema ya kwamba likewise the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought. But the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu. Na in this particular scripture, udhaifu ambao Biblia inazungumza habari yake ni kutokuwa na uwezo wa kuomba kulingana na vile ambavyo tunapaswa kuomba. Sijui kama mumenishika. Hiyo ndio udhaifu wetu, kwamba how do I know what to pray for and how to pray about it? And look at this. Ushajipata katika hali imekusonga ndio, imekufenya ndio, lakini unashindwa utaomba aje? Sasa nitaomba hii shida nitaiombea namna gani? Sometimes inaweza kuwa umeomba haiendi, hakuna suluhisho. But Biblia inasema ya kwamba katika udhaifu wetu wa kutoweza kujua namna ya kuomba ipasavyo, Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia kwa sababu hatujui vile ambavyo tunafaa kuomba, lakini anatusaidia namna gani? Look at this. Yeye mwenyewe anafanya maombezi na anafanya na sauti isiyotamkika kwa maneno. Can I explain further? That word groan ama groaning, hiyo Biblia inasema ya kwamba with groanings, hiyo neno inamaanisha sauti inayotolewa na mtu aliyejeruhiwa kwa ajali akiwa karibu kufa. Si mnajua vile sauti mtu anatoa? Hawezi kutamka maneno kwa uchungu anaosikia, lakini yako hai, lakini anajaribu kuongea akitafuta msaada, lakini sauti hakuna. Lakini unasikia, I mean, maneno ya kutamka hakuna, unasikia sauti. Amen. That is how the Holy Spirit anakuombea wakati hujui utaomba namna gani. Can you see the advantage? Ama ule uchungu wa mama anayezaa, uchungu hauishi, lakini mtoto hakuji, na daktari anasema push, push. Unafika mahali unamwambia we daktari, niachishe, nimepush ya kutoka, sina energy, lakini you have to push. Wanasema pray until something happens, ndio push. Pray until something happens. How can you pray in pain? How can you pray when you are discouraged? How can you pray when people are against you? The Spirit will intercede. Hallelujah. Roho Mtakatifu ata intercede, and you know Jesus is also our intercessor. He intercedes in the throne room of God in heaven.
But the Spirit intercedes in the throne of our heart. Hata kuombea, look at this, hata kuombea akiwa pale, ni huyo Roho aliye ndani atakutumia wewe kugroan. And I know what that means. Most of the times I groan. But can I tell you something? Ni ya kwamba hiyo groaning inazaa. Amen. Finally hiyo pain na hiyo push inaleta kitu. Amen.
Amen.
Ilileta kitu kwa Hana na ikaleta kitu kwa Jabezi. Walikuwa na hiyo uchungu wa kugroan. Amen. Number 6. Roho Mtakatifu hutusaidia namna gani? Yeye huleta tabia ya Kristo kwa maisha yetu. He produces Christ's character in us. Galatians 5:22 and 23 inazungumza kuhusu the fruit of the Spirit. Tunda la Roho ni upendo, ni furaha, ni amani, ni utu wema, ni ukarimu, ni kiasi. All of them are nine, zimetajwa mahali pale. Lakini hii inamaanisha ya kwamba Mkristo aliye na Roho wa Bwana atakuwa kama Kristo. He will be like Christ. Atakuwa kama Kristo. Lakini si unajua kuna Wakristo wanakaa kitu kingine. Hata wanaulizana, na huyu ni mwana, huyu ameokoka. Na huyu ni mama wa kanisa huyu. Huyu ni kiongozi wa kanisa huyu. Si nimeshakwambia kuna Wakristo wanakunywa pombe na wanafanya tabia mbaya. Sasa lakini tabia ya Ukristo haiwezi kuonekana ndani yako pasipokuwa na Roho Mtakatifu. And therefore we need the Holy Spirit in our lives. Amen. Tukitembea na Kristo, tukitembea na Roho wa Kristo, tunafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. And finally number 7, he imparts spiritual gifts. Yeye hupachika vipawa za Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu hupachika vipawa. Amen. Na nitakupea scriptures za kusoma. There is 1 Corinthians 12 verse 8 to 10. Hiyo inazungumza habari ya vipawa za Roho Mtakatifu. Amen. Ambazo Biblia inasema ya kwamba ni neno la hekima, neno la maarifa, imani, uponyaji, miujiza, unabii na kubabanua maroho, kuongea na lugha na kutafsiri. Hizo ni nini? Ni vipawa za Roho Mtakatifu. Lakini Romans chapter 12 verse 6 to 8 kuna vipawa zingine zinaitwa ni vipawa za kutawala, governing gifts za Roho Mtakatifu. They are called service gifts. Sorry, service gift ni vipawa za kufanya kazi. Amen. Na hapo ndio tunaona kuna watu wanaita kipawa ya ukarimu. Kuna wengine wana kipawa cha kuangalia wagonjwa. It is there. And also Ephesians chapter 4 verse 11. Tunaona pia kuna ile mwito inayoitwa watumishi wa Mungu kama nabii, kama apostle, kama pastor, kama mwalimu wa neno. The fivefold gifts. Hizi zote hupeanwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma hiyo 12 utaona ikisema ya kwamba yote yatoka kwa Roho mmoja. Amen. They are spiritual gifts, they come from one spirit. Kama wewe una maono ya kumtumikia Bwana, kuna vitu viwili za muhimu unahitaji. Unahitaji kuwa na tabia ya Ukristo na unahitaji kuwa na power ya Kristo. Amen. These two things are very important. If you are going to be effective in your ministry, you need the character of Christ and the power of Christ. Hiyo inamaanisha ya kwamba unahitaji nini? Vipawa za Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu na vipawa za Roho Mtakatifu. Karama za Roho za kutia nguvu. In fact, Biblia inaonyesha ni kiasi cha neema kinagawiwa mtu, kwamba huyu anaweza kufanya hili na huyu hawezi, kwa maana huyu ana neema. Na Biblia inasema wanaohudumu wahudumu kulingana na neema.
Kama una neema kubwa, fanya kubwa. Kama una neema ndogo, fanya ndogo, kulingana na uwezo, kulingana na neema. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu siku ya leo ni ya kwamba tutatamani kuweza kupokea msaada wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Amen. Na tukipokea msaada huo wa Mungu tutafaulu katika maisha. Amina. Tutafaulu katika huduma. Tutafaulu katika familia. Tutafaulu katika biashara. In every area of our lives we shall succeed kama tutajitweka, kujitwika kwa Roho Mtakatifu, kujipeana, kujiachilia kwa Roho Mtakatifu ili ya kwamba aweze kutusaidia. Look at this. We cannot live spiritual life without the Holy Spirit. We can never be effective in ministry without the Holy Spirit. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa effective katika huduma. Jamani, si mnajua kuna challenges? Si mnajua jamani, shetani hapendi vile tunafanya? Look at this, the apostles. Read the book of Acts. Walihubiri Injili, walakini walishikwa sana wakiwekwa ndani. Wanashikwa wanaingizwa ndani kama Petro. Wanashikwa wanaingizwa ndani, isipokuwa ni the Holy Spirit. And in fact, imagine anamgonga gonga hivi. Anamwambia Petro, amka. Jivae tutoke. Anamtoa ndani ya gereza. Roho Mtakatifu anamtoa ndani ya gereza. Akiwa nje anasema ni kama ni kuota. Bwana Yesu asifiwe. Acts 16:16. Wakati msichana aliye na pepo wanafukuza pepo, wanaingizwa tena ndani. Roho Mtakatifu alitumika na kanisa. Let me tell you, it can never be different today. If we are going to succeed as the Church of Jesus Christ, we must allow the Holy Spirit to reign and to lead the church. Amen. Tell your neighbor, I am the church. Tell your neighbor, I am the church. Lazima tukubalie Roho Mtakatifu aongoze kanisa, atawale kanisa. Sisi wahubiri lazima tuondoke kwa kiti cha mamlaka kwa kanisa. Amen. We are not to be worshipped. We are not the man of the hour. No, we are servants of God. The Bible says actually he is the chief servant. We are under shepherds. So it's a high time we exit the stage and allow the Holy Spirit to be on duty. When the Holy Spirit is on duty, kazi ya mhubiri inakuwa chache. Kwa maana Roho atakutangulia, ataponya kabla hujaomba. Roho atakutangulia, atafungua watu kama hujawaombea. Badala ya kuwaombea masaa mengi, utawapatia nafasi wamtukuze Bwana kwa sababu wameshapona. Bwana Yesu asifiwe. That is why the Bible says katika kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko la kwanza. Kwa sababu gani? Utukufu ni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. May you receive that power today in the name of the Lord. Wacha Roho Mtakatifu awe rafiki wa karibu. Kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Kubali Roho Mtakatifu aenende pamoja nawe. Can we stand before God? And uinue mikono yako mshukuru Bwana kwa sababu ametupea Roho Mtakatifu bure. Wengine wetu tulijazwa ndio, lakini hatumpi nafasi ya kutuelekeza na kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu tulimwacha mbali tukaanza kujiongoza, tukifikiria mambo ni mazuri kama magumu, basi ni wakati wa kumkubalia aweze kutuongoza tena katika jina la Yesu. Ombi langu siku ya leo ni kwamba zote tutajazwa na nguvu hizo na zote tutakuwa active in the kingdom of God. Wherever you are, display that light. Amen. Mahali popote upo, wacha hizo nguvu zionekane. Kama kuna watu wanapitia challenges and you are there as a believer, can you give them hope? Amen. Can you tell them that God is still working? Let's pray together. Let's believe together. Hallelujah. And you will see what God will do. He is in you. Amen. He is in you. That Holy Spirit is in you. It's only that you need to be aware of him and you need to allow him to reign and to lead. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Mungu mwema. Umetunenea siku ya leo ya kwamba msaada wako ni Roho Mtakatifu anayetusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Hatuwezi kuendelea na maisha hii bila Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuishi maisha ya roho tukiwa na mwili. Siku ya leo katika jina la Yesu tumekubali Bwana, tumekubali neno lako, tumekubali mashauri yako, na tunaomba kuanzia leo tujaze tena katika jina la Yesu, kama vile wanafunzi walirudi nyumba ya ndani wakaomba tena. Biblia inasema kukawa na msukasuko, Roho Mtakatifu ukashuka mara ya pili, wakapata ujasiri wa kuendelea na Injili. Tunaomba siku ya leo sisi tuliojazwa zamani na wale ambao bado hawajajazwa, tujaze na nguvu zako, tujaze na Roho Mtakatifu, ili tuondoke Bwana tukiwa na ujasiri kuweza kufanya kazi yako kwa ujasiri, ewe Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kipawa hicho. You call him a gift because he is free of charge. And therefore we stretch our hands and we receive him in the name of our Lord. We say, Holy Spirit, welcome. Welcome in our lives now. Holy Spirit, you are welcome in our lives. You are welcome in our hearts. You are welcome to reign and to lead our lives. We receive you today. We receive you today. We thank you and we worship you because you are a good and your mercies endures forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Somebody clap for Jesus. Hallelujah. Amen and amen. God bless.